Heshima yako.
Nashukuru sana, asante sana.
Jina lako?
Naitwa Saleh Suleiman Kaombwe, nimetokea wilaya ya Kilosa, tawi la Kilosa, mkoa wa Morogoro.
Morogoro hiyo. Hongera. Kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam kwenye mkutano mkuu wa kufahamu uongozi wako mpya.
Asante sana. Naam.
Unataraji kuona kitu gani hii leo?
La kwanza zaidi kwa ajili ya kumpitisha rais wetu ambaye amefanya mambo makubwa, mabadiliko makubwa. Leo hii mpaka wapinzani wanatuonea gere kwa ajili ya uongozi wake uliokuwa sahihi, shababi, wenye msimamo. Maana kuna vitu vingine wanafanya kama kamati tendaji, lakini wanafanya vile kwa kutufurahisha sisi wanachama wa Yanga. Na leo hii tumekuja kwa ajili ya kumpitisha kwa kula zote za ndio, bila hata kuacha hata chembe moja. Tumeacha shughuli zetu, tumeacha mambo yetu, lakini tumekuja kutimiza matakwa ya katiba ya yetu ya Yanga kwa ajili ya mkutano mkuu wa siku ya leo. Hiyo ndio ajenda kuu.
Waliopo wanajitosheleza.
Kwa wastani ukiangalia injinia kukosa mpinzani, makamu wake kukosa mpinzani ni vitu sahihi, wamewatendea haki. Manake ni watu ambao wanajitosheleza na chenchi inabaki bila tatizo lolote, wako vizuri. Na leo tunaomba kwamba tuwape kwa kula ndio, kuwaunga mkono. Kuna mambo mengi wametuahidi kwa ajili ya kutekeleza yale mambo ambayo walituahidi.
Mzee, baada ya hapa tunakwenda kufungua pazia sasa la ligi kuu.
Naam.
Tarehe 9 ni Yanga Day, lakini tarehe 12 unakwenda kukutana na mtani wako wa jadi ambaye msimu uliopita katika mechi mbili umeshindwa kuchukua alama 3, umeondoka na alama 1.
Naam. Mimi nafikiri yeye ndio anatakiwa ajisifie, kwa sababu hata ukiangalia zile sare zile za goli mbili, manake sisi ndio tumerudisha, manake kama machungu anayo yeye. Lakini sasa hivi sisi tupo kwenye mazoezi, afuatilie mechi za kirafiki, tunapiga 7 kila mechi, sisi ni 7. Sasa viashiria vya kwake tarehe 9, tarehe 12 shughuli anayo, na watu anawaona, tunaona yes, unaona yule Pacome wao yule mwenye bleach yule, tena nusu juzi apasuke kichwa, ubongo ukitoka, manake nafika mahali anaenda hata elewi anakimbilia wapi, ameenda nusu agonge nguzo pale.
Unamwambia nini? Kwamba hatoki.
Sisi tuna watu waliokuwa sahihi, watu wazuri, na shughuli ataiona.
Upande wa pili wanaubeza usajili wa Peter Shalulile.
Ile mimi nafikiri ni hadithi tu. Yule jamaa anaweza kwanza, mtu kumtoa mchezaji kama yule kumleta huku ni kitu kikubwa sana.
Umeweka historia.
Tena kubwa mno, na wenyewe wataona shughuli yake. Sisi sasa hivi hatuna mbambamba. Kata mti panda mti.
Kila la heri.
Asante sana.
Kama ambavyo unashuhudia, wadau mbalimbali wa soka na mashabiki wa klabu ya wananchi Young Africans wameendelea kumiminika kama si kujitokeza hapa katika ukumbi wa Superdome Masaki kuelekea uchaguzi mkuu wa klabu hiyo kwa mwaka huu wa 2026. Na hapa kulia kwangu niko na mwanachama pamoja na shabiki, atajitambulisha majina yake na kile ambacho anakitaraji mara baada ya kufika ndani. Habari za wakati huu?
Mzuri, habari yako?
Salama kabisa. Kwa jina lako na kufahamu kama nani?
Mimi naitwa Miraji Hemedi Kimela, natokea tawi la Pamashap Mbagala kwa Wambili, ni mjumbe wa kamati ya utendaji.
Hongera. Ni mara yako ya ngapi kushuhudia mkutano wa Young Africa?
Asante sana. Hii ni mara yangu ya pili.
Unataraji kuona utofauti upi na msimu uliopita?
Tofauti ya msimu huu ni kwamba tumefanya vizuri kwenye usajili. Tumesajili wachezaji bora kabisa ambao tuna uwezo kwamba huenda Mungu akatujalia msimu huu tukachukua ubingwa wa Champions League. Tuna timu bora kabisa.
Kile ambacho tumekijia hii leo ni mkutano mkuu sambamba pia na kufahamu viongozi ambao watakwenda kupewa madaraka ya kuiongoza klabu yako. Yes. Unatamani kuona waliokuwepo waendelee kukabidhiwa kijiti ama unatamani kuona waliokuwepo waachie na wapewe nafasi watu wengine?
Kwa ukweli waliokuwepo wamefanya kazi nzuri sana, ambapo sisi wana Yanga sasa hivi tunafurahi, tuna enjoy maisha kwa kupitia hawa jamaa. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu akiwapendeza wakirudi tena itakuwa ni vizuri zaidi. Pale walipoishia wataendelea pale walipoishia, wataendeleza panapoendelea.
Kitu gani unajivunia ndani ya uongozi huu ambao bado unaachia madaraka ama utaendelea kuongoza hii leo?
Kitu tunachojivunia ni makombe tu. Unajua sisi wana Yanga tunapenda sana makombe. Makombe sisi ndo furaha yetu sisi. Kwa kweli uongozi huu uliokuwepo, unaoishia leo, Mungu, yani hatuna cha kusema zaidi ya kuwashukuru sana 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 kwa sababu wametuheshimisha mjini hapa.
Tunatamba, unajua washabiki wa Yanga sisi hata tukienda hospitali ukitupima huwezi kukuta na maradhi ya aina yoyote. Tuko tofauti na wenzetu. Wenzetu ukimchukua mshabiki wa Simba hapa ukimpeleka hospitali, lazima kama utakosa kosa vidonda vya tumbo vipo, pressure, sukari utakamata. Lakini uongozi wa Engineer Hersi kwa kweli umetuheshimisha yani. Tuna enjoy wana Yanga, tunafurahi, tunatamba mjini hapa. Kama Mungu ikiwapendeza akiwarudisha, wakirudi tena hawa jamaa, naamini makubwa zaidi yanakuja huko mbele.
Mimi nikushukuru.
Nashukuru sana.
Huyu ni mmoja kati ya shabiki na mwanachama wa Yanga ambaye amejitokeza hapa, lakini wengine wengi bado wako hapa na napata nafasi ya kuzungumza. Kama ambavyo unashuhudia, wadau mbalimbali wa soka na mashabiki wa klabu ya wananchi Young Africans wameendelea kumiminika kama si kujitokeza hapa katika ukumbi wa Superdome Masaki kuelekea uchaguzi mkuu wa klabu hiyo kwa mwaka huu wa 2026. Na hapa kulia kwangu niko na mwanachama pamoja na shabiki, atajitambulisha majina yake na kile ambacho anakitaraji mara baada ya kufika ndani. Habari za wakati huu?
Mzuri, habari yako?
Salama kabisa. Kwa jina lako na kufahamu kama nani?
Mimi naitwa Miraji Hemedi Kimela, natokea tawi la Pamashap Mbagala kwa Wambili, ni mjumbe wa kamati ya utendaji.
Hongera. Ni mara yako ya ngapi kushuhudia mkutano wa Young Africa?
Asante sana. Hii ni mara yangu ya pili.
Unataraji kuona utofauti upi na msimu uliopita?
Tofauti ya msimu huu ni kwamba tumefanya vizuri kwenye usajili. Tumesajili wachezaji bora kabisa ambao tuna uwezo kwamba huenda Mungu akatujalia msimu huu tukachukua ubingwa wa Champions League. Tuna timu bora kabisa.
Kile ambacho tumekijia hii leo ni mkutano mkuu sambamba pia na kufahamu viongozi ambao watakwenda kupewa madaraka ya kuiongoza klabu yako. Unatamani kuona waliokuwepo waendelee kukabidhiwa kijiti ama unatamani kuona waliokuwepo waachie na wapewe nafasi watu wengine?
Kwa ukweli waliokuwepo wamefanya kazi nzuri sana, ambapo sisi wana Yanga sasa hivi tunafurahi, tuna enjoy maisha kwa kupitia hawa jamaa. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu akiwapendeza wakirudi tena itakuwa ni vizuri zaidi. Pale walipoishia wataendelea pale walipoendelea pale walipoishia wataendeleza panapoendelea.
Kitu gani unajivunia ndani ya uongozi huu ambao bado unaachia madaraka ama utaendelea kuongoza hii leo?
Kitu tunachojivunia ni makombe tu. Unajua sisi wana Yanga tunapenda sana makombe. Makombe sisi ndo furaha yetu sisi. Kwa kweli uongozi huu uliokuwepo, unaoishia leo, Mungu, yani hatuna cha kusema zaidi ya kuwashukuru sana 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 kwa sababu wametuheshimisha mjini hapa. Tunatamba, unajua washabiki wa Yanga sisi hata tukienda hospitali ukitupima huwezi kukuta na maradhi ya aina yoyote. Tuko tofauti na wenzetu. Wenzetu ukimchukua mshabiki wa Simba hapa ukimpeleka hospitali, lazima kama utakosa kosa vidonda vya tumbo vipo, pressure, sukari utakamata. Lakini uongozi wa Engineer Hersi kwa kweli umetuheshimisha yani. Tuna enjoy wana Yanga, tunafurahi, tunatamba mjini hapa. Kama Mungu ikiwapendeza akiwarudisha, wakirudi tena hawa jamaa, naamini makubwa zaidi yanakuja huko mbele.
Mimi nikushukuru.
Nashukuru sana.
Huyu ni mmoja kati ya shabiki na mwanachama wa Yanga ambaye amejitokeza hapa, lakini wengine wengi bado wako hapa na napata nafasi ya kuzungumza.